This industry.
Naam, tuangazie masuala ya elimu sasa. Sintofahamu imegubika vyuo vikuu nchini huku wanafunzi wa mwaka wa kwanza wakijiandaa kuripoti kuanzia hapo kesho. Changamoto za kutokuwapo kwa viwango vipya vya ada, kucheleweshwa kwa taarifa rasmi na kutowasilishwa kwa fedha za ufadhili kumezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wazazi na pia wanafunzi, licha ya serikali kusisitiza kwamba mfumo mpya wa ufadhili huo upo tayari kutekelezwa kikamilifu. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa vyuo vikuu nchini wanatarajiwa kuripoti kuanzia kesho, ila hadi sasa vyuo vikuu vingine bado havijatoa viwango vipya vya ada. Hali hii imewaacha wanafunzi na wazazi wao wakiwa na wasiwasi na sitofahamu kuhusu gharama halisi watakazopaswa kulipa. Na kuongeza mkanganyiko huo, baadhi ya vyuo vimewapa wanafunzi wachache viwango vipya vya ada, huku wengine wakiwa bado hawajapokea taarifa yoyote rasmi. Katika chuo kikuu cha Maseno, baadhi ya wanafunzi wamethibitisha kupokea muundo mpya wa ada. Mawasiliano ya dakika za mwisho yamezua wasiwasi miongoni mwa wazazi na wanafunzi kuhusu mpangilio ya vyuo.
We've tried to download the school fee structure, but initially it was coming soon. We have tried, not yet. So we are not able to get the school fee structure. Hiyo the government wako wamesema. They wrote a message yesterday that we should re-download the application to check on the school fees, but still no, it has not come.
Wakati huo huo, katika taasisi nyingi kama Chuo Kikuu cha Murang'a na Chuo Kikuu cha Ufundi cha Kenya, ada haijabadilishwa, hali inayozua wasiwasi kwa wanafunzi wapya. Bila taarifa rasmi, wengi hawajui iwapo ada itabadilika au la. Haya yanafuatia punguzo la ada na serikali kati ya asilimia 15 hadi 40, ambapo mwanafunzi anayelipa ada ya chini zaidi atalipa shilingi 5,814 na wa juu zaidi kulipa 75,000. Wakati huo huo, wanafunzi hao bado hawajapokea mikopo yao ya HELB wala ufadhili wa masomo licha ya memo ya tarehe 15 Agosti kuonyesha wanafunzi 136,634 waliotuma maombi wameidhinishwa kupokea ufadhili huo kutoka kwa serikali. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tusalie katika masuala ya elimu. Ni afueni kwa shule za elimu mbadala maarufu